Emori. Kwingineko, muungano wa madaktari nchini KMPDU imesisitiza kuwa mgomo wa kitaifa wa madaktari utaanza rasmi tarehe 13 mwezi wa Machi. Muungano huo unasema kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya haitilii maanani malalamishi yao na hivyo basi kuwalazimu kuendelea na mgomo huo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba madaktari hao wameshutumu serikali kwa kukosa kutoa shilingi bilioni 1.5 inayohitajika kuwalipa wanagenzi hao licha ya kusambaza pesa za wahudumu wa afya wa nyanjani.
Ifikapo siku ya Jumatano wiki ijayo, madaktari wote nchini wameapa kususia kazi iwapo serikali haitatoa suluhu mwafaka ya malalamishi yao, hususan suala la kuajiri wanagenzi 1215.
In the next 7 days, on the midnight of Tuesday, there will be no doctor. We'll have a procession and a march during the day and then announce officially that the strike starts on that midnight of Tuesday.
Kwa upande wao, muungano wa KMPDU unasema kuwa wanahisi kuwa Waziri Nakhumicha hatilii maanani matakwa yao.
As we were struggling and negotiating on this table, the CS was not there and she was busy addressing the media. So it means that whatever we were discussing was irrelevant because she would have waited for the meeting and given a proper update.
Madaktari pia wameitaka serikali warejeshe pesa zilizokatwa kama ushuru chini ya mpango wa nyumba za bei nafuu.
We know that 9 billion was given recently to the CHPs, the community health promoters, money that was never budgeted for. Yet only 1.5 billion is needed for the doctors to go for internship.
KMPDU ikiongeza kuwa serikali za kitaifa na ile ya kaunti zimepuuza uamuzi wa mahakama, ikiwemo uamuzi uliotolewa na hakimu Monica Mbaru mnamo mwaka 2021 kwa kutaka madaktari kulipwa mshahara bora. Na sasa madaktari wanadai serikali takriban shilingi bilioni 1.8 ya marupurupu.
In Kirinyaga, doctors were sacked unprocedurally and unfairly. PSC ordered that they be reinstated, and sadly the county government of Kirinyaga has refused to honor that court order. The same with Nairobi Hospital, who were ordered to give us a recognition agreement after our members signed that they want to be part of KMPDU. They refused, and we have sued them for contempt of court.
Katika manifesto yake, serikali ya Kenya Kwanza iliapa kuwaajiri madaktari 20,000 kila mwaka. Ila sasa KMPDU yasema hili lingali kuafikiwa, kwani nafasi za madaktari waliostaafu, waliofariki na hata waliojiuzulu tangu mwaka 2019 ingali kujazwa. Elizabeth Atieno, TV47.